Lakini pia tuhakikishe kwamba mtu ukiwa na karatasi, nafikiri tunahitaji kuweka dustbin, si ndio? Kwa hivyo tuhakikishe watu wanaotupa takataka ovyo tunawaelekeza mahali pa kutupa nini takataka, si ndio? Sasa kwa dakika 5 nyingine naomba mnifuate tena.
Leo tumezindua kampeni kabambe ya usafi katika mji wetu wa Sumbawanga, manispaa yetu ya Sumbawanga. Tumezindua kwa vikundi maalum kuja kufanya usafi katika barabara hii, lengo likiwa ni kuwahamasisha wananchi kuboresha mazingira yao kwa kufanya usafi. Lakini sisi serikali lazima kwanza tuonyeshe mfano. Manispaa isipoonyesha mfano wa miundombinu yake kuwa safi, wananchi hawawezi kuwa na tabia ya usafi. Kwa hivyo leo nimewataka manispaa ya Sumbawanga chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mimi nimejiunga pamoja nao tufanye usafi hapa kama kielelezo sasa cha kufungua kampeni kabambe ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais kuhakikisha miji yetu inakuwa misafi. Mtakubaliana na mimi kwamba hali ya usafi ndani ya manispaa ya Sumbawanga haikuwa nzuri. Jitihada zilikuwa ni ndogo sana. Sasa ninataka waweke jitihada zote kabisa kuhakikisha mji huu unakuwa msafi. Kila eneo liwe safi, makazi ya watu yawe masafi, barabara zetu ziwe safi na ziwe zinavutia watu, hata wakija kutembea katika mji wetu waukute mji huu uko msafi. Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kupitia TARURA wamefanya maboresho mengi sana ya barabara za lami zilizopo kando kando ya mji wetu. Sasa ni lazima wananchi wafanye usafi. Sisi viongozi lazima tushirikiane na wananchi kufanya mji uwe msafi. Viongozi tusikubali kuona uchafu na tukarizika. Kwa hiyo ndio maana leo tarehe 9 nimesema kwamba tusimamie hili zoezi ili likamilike na wananchi sasa wawe tayari kufanya maeneo yao kuwa safi. Viongozi tufanye usafi, lakini pia tusimamie usafi. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo nataka kila mmoja sasa aifanyie kazi na ili tufanye marekebisho hayo katika manispaa yetu ya Sumbawanga. Asante.
Kwanza sisi tunaheshimu na tunajali sana usafi wa mazingira. Na swala usafi wa mazingira sio swala la kulazimishwa, ni tunataka kutengeneza utamaduni wa Tanzania kufanya usafi katika maeneo yao. Na utamaduni unaanza kwanza sisi viongozi kuonyesha mfano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameonyesha mfano kwa kusema kwamba leo tufanye usafi. Japokuwa leo sio Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa kufanya usafi rasmi, lakini lazima usafi tutengeneze kwa mazingira, kwa tabia. Mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la msingi na la kuigwa kabisa. Kwa sababu tunaona manispaa yetu kuna maeneo mengi unaona bado hayajakaa vizuri. Tunahimiza usafi ufanyike, lakini tunaona usafi ufanyike kwa kasi ile inayotakiwa. Kwa lazima tunakuja kufanya jambo hili kuonyesha mfano kwamba sasa usafi unatakiwa wa vijana wetu, wafanyakazi na wananchi wetu kwa ujumla katika maeneo yao. Kufanya usafi wa kila mara, haijalishi ni Jumamosi ya mwisho, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya kila mwezi. Hata siku zingine za katikati kufanya usafi. Usafi huo ni tabia. Tumekosa tabia hiyo ya kufanya usafi katika maeneo yetu. Kwa hiyo watu wanasubiri mpaka walazimishwe. Kwa sisi tunatengeneza utamaduni na tunakusudia kutengeneza utamaduni watu wa kufanya usafi katika maeneo yao, hasa maeneo ambayo ni ya jamii hawa jumla. Maana unaona kuna vijana wetu wametunga mkono, kuna hawa scout na watu wananchi wa kawaida wengine wakipita na watu wanafanya kazi hii na wanashika jembe, wanashika fyekeo, wanashika reki kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo tunahimiza usafi uendelee na tabia hii iendelee kujengeka katika maisha yetu, katika maeneo tunayofanyia kazi.
Naitwa Hadija Darasia, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Leo tumetoka kufanya usafi kwa maana ya kuwahamasisha wananchi kufanya usafi, lakini usafi huu wa leo haumaanishi kwamba watu hawaruhusiwi kufanya biashara zao. Watu wanaruhusiwa kufanya biashara zao, kufungua biashara zao, kuendelea kufanya biashara zao. Tunatoa hamasa wananchi kujenga utamaduni wa kufanya usafi pasipo kusubiri Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Usafi huu umefanywa na watu wa Scout pamoja na mkuu wa mkoa pamoja na watumishi kutoka ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Sumbawanga. Lakini pia tunawaomba wananchi wawe wanakuwa na utamaduni wa kufanya usafi katika maeneo yao, wasisubiri serikali kuja kufanya usafi. Tunaposema Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa maana ya kufanya usafi, mwananchi anatakiwa afanye usafi katika eneo lake la biashara, eneo lake la makazi na maeneo yote yanayowazunguka.
Kwa majina naitwa Yohana Adam Dagamsu. Mimi ni kamishna wa manispaa Sumbawanga wa Skauti. Kwa leo namwakilisha kamishna wa Skauti wa mkoa Mr. Shabani Kikoloma ambaye amepata dharura. Katika kazi hii ya kutunza mazingira, Skauti ni jukumu letu. Tumeamua kumuunga mkono mkuu wa mkoa kwa kazi ambayo ameanzisha. Na sisi kama Skauti tumeshaamua kwamba Sumbawanga bila uchafu inawezekana, tukianza na sisi kufanya usafi, jamii ifuate.
Samuel Kamba. Lakini tu nitoe wito kwa idara nyingine pia na ofisi zingine zingeunga mkono hili jambo. Yaani sio kwamba tuache tu hadi mkuu wa mkoa labda awe na dharura kama hii au mkuu wa wilaya. Sisi wenyewe maofisini mwetu tujitengenezee taratibu za usafi. Kila anapofikia kipindi fulani tunajipanga, tunaingia mtaani kama hivi, inapendeza, ni jambo zuri, ni mfano.
Cha kwanza, tuhakikishe watu hawatupi takataka ovyo. Kweli uongo?